Kwa hiyo nitakwenda kutoa maagizo kwa waziri wa ujenzi.
Tutashukuru Mheshimiwa Rais kufanya hivyo.
Nataka huu mradi lazima umalizike.
Tutashukuru sana.
Kwa hiyo nitakwenda kutoa maagizo, na mimi nashukuru ninyi wazee mko hapa.
Tutashukuru sana. Tutashukuru.
Mungu ameendelea kuwalinda, bado mpo. Nataka siku moja mkae kwenye nyumba hizi.
Inshallah.
Hicho ndicho mimi naomba.
Tutashukuru. Basi tunashukuru Mheshimiwa Rais. Tunashukuru sana.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema tu kwenu na ambao watafaidi na mradi huu, mradi huu lazima ukamilike.
Inshallah.
Na sasa nakwenda kutoa maagizo mengine, na ninyi mtaona tu kazi itakayokuwa inafanyika.
Haya, asante. Basi tunashukuru sana, asante.
Na ndiyo maana sikusubiri kuja hapa kwa kuwapa taarifa. Ningewapa taarifa wangekuwa wamekuja hapa, hapa angekuwa na vurugu vurugu. Ninyi wenyewe mnafahamu watendaji wetu.
Magari mengi kuwepo ya mchanga, ya kokoto, kila kitu.
Yangekuja hapa kokoto wangefanya, alafu nikaondoka. Nimekuja mwenyewe hivi hivi kwa kuvamia. Lakini nataka niwaeleze kwa mtindo huu TBA, sifahamu nizungumze nini. Lakini sasa hivi nataka nitatoa maelekezo kwa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Katibu Mkuu wake washughulikie mradi huu umalizike. Nimemwona naibu waziri wa mambo ya ndani anasema katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi wakutane, wameshakutana. Sasa ametoa maagizo hayo zaidi ya siku 4. Wameshakutana hapa, ni maneno tu. Sasa nimechoka maneno, sitaki maneno. Kana alisimamia hii kazi, imalize.
Tasimamia afande.
Panga wewe ndio ulijenga Mererani. Umejenga nyumba 45 kule Dodoma za makao makuu.
Yes.
Hutashindwa nyumba hizi.
Asiwezi kushindwa.
Jenga.
Jeshi halishindwi.
Halishindwi. Fanya kazi, jenga. Siku tutawakabidhi magereza wakafurahie kwenye nyumba zilizojengwa na jeshi.
Yes.
Inawezekana siku moja wataanza kujifunza kuona aibu. Lakini siku moja wasije wakashangaa ninamteua mkuu wa magereza akawa mwanajeshi. Jamani, hamjambo? Ninyi mnafanya kazi gani? Ndio wa TBA. TBA gani? Mbona nyumba haziishi? Yuko wapi kiongozi wa TBA? Huyo mama ndio wa TBA. Kwa nini nyumba hazijaisha?
Shika mkononi wake.
Na mimi namwakilisha meneja.
Kwa hiyo unamwakilisha meneja hujui tu.
Najua.
Sasa kuanzia leo msionekane hapa. Sawa? Mkatafute site nyingine TBA. Kazi za TBA hazimaliziki. Pale Magomeni bado kazi haijafanyika. Imekuwa ya ajabu. Mjione aibu chombo cha serikali mnapopewa hela na kufanya kazi. Msionekane hapa. Halafu mkaandae mahesabu zile bilioni 10 zangu nilizozitoa zimetumika wapi? Mka quantify. Mungu awabariki. Kwa hiyo hapa nisimuone mtu wa TBA, nisimuone mtu wa magereza kuja hapa. Muache hawa jeshi la wananchi wafanye kazi zao. Siku watakapokuja kunikabidhi, na mimi nitakuja hapa, watu wa magereza nitawakabidhi site yenu. Kwa hiyo watu wa TBA kuanzia leo nimewafukuza hapa. Muambie hivyo. TBA, nisimuone mtu wa TBA anakanyaga hapa. Kwa sababu siwezi nikasubiri site kwa miaka miwili bila kumaliza kazi. Si kwa utaratibu huo. Kwa hiyo TBA wasikanyage hapa. Nitakachokuja kufanya tu, nitakuja kufanya evaluation ya pesa yangu niliyoitoa bilioni 10 imetumika wapi, ili kusudi kama wameitumia vibaya waitapike.
Tunashangaa wamemteua mkurugenzi wao kuwa katibu wa Wizara ya Ujenzi. Tunashangaa kwa nini umemteua wakati hajamaliza hapa. Ungemwacha maliza alafu umteue awe katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, lakini umemteua wakati ujenzi bado, au kakudanganya kwamba kashamaliza ujenzi.
Ndio maana mimi nimefika hapa. Unajua kwa sababu gani mzee wangu?
Ndio.
Mimi nilijua nitakuta watu wanafanya kazi hapa. Ndio maana nimekuja hapa, nimevamia, sijamueleza mtu yoyote. Kwa sababu nina uhakika ningewaeleza nakuja hapa leo wangekuwa wako hapa wanajifanya tumerudi kwenye site na nini. Ndio maana nimevamia hapa.
Umefanya vizuri kwa sababu ungewaambia wasingetokea kabisa.
Nimevamia hapa ili kusudi nijue ukweli.
Yeah.
Muda gani utamaliza? Ulivyo?
Sio zaidi ya miezi miwili na nusu.
Si zaidi ya miezi miwili na nusu utakuja kunikabidhi.
Ndio sir. Ndio afande.
Safi sana. Kwa hiyo anza kufanya operation usiku na mchana.
Ndio afande.
Hawa maaskari magereza waache wapumzike, waendelee kuwalinda wafungwa wao ambao hawataki kuwafanyisha kazi.
Ndio afande. Ndio afande. Ndio afande.
Wanasubiri kila mmoja aje wajengee, basi wajengeeni ninyi.
Tafanya hivyo afande.
Umenielewa?
Ndio afande.
Plani yako itakuwaje?
Ya kwanza plani yangu leo ni kutembelea site. Kwa uzuri zaidi nimekuja na wataalamu kutembelea site. Kesho naanza utaratibu wa kuleta Wataalamu kwa ajili ya kuanza ujenzi mara moja. Nikitoka hapa naona viongozi wangu, najipanga kwa ajili ya kuleta wataalamu na kazi itafanyika usiku na mchana, tawasha taa, sio mchana tu. Ndio maana na confidence kusema kwamba itamalizika sio zaidi ya miezi 2.5.
Safi sana kanali.
Yes.
Mbadilike. Nataka kila mahali mlipo watu wa magereza mfanye kazi, msimamie watu. Kama mna ng'ombe, ng'ombe wazae kabisa, muwachunge wawe wengi, muuze hata muuze nje, mtapanga ninyi wenyewe, hata wafungwa watapata maziwa kama wanawachunga ng'ombe. Kama mna mahindi mulime kweli kweli, kama ni mpunga mulime kweli kweli, muweze kuwa na jeshi la kuzalisha. Hii ni aibu kuleta jeshi lingine la wananchi kuja kuwajengea nyumba ninyi, na wakati nyumba mnakaa ninyi. Mlitakiwa hili muwe mmeshapanga mkakati kwamba hawa TBA wamesuasua, ngoja tufyatue matofali, ngoja tuanze kujenga. Kwa sababu ukichukulia hiyo nyumba ichukue matofali 12,000, kila tofali hata kama ungekuwa unalinunua shilingi 1,000 moja, maana yake ni 12 milioni. 12 milioni mara majengo haya 12, maana yake ni 144 milioni. 12 mara 12, si ndio hivyo? Sasa 144 milioni zinatosha matofali ya nyumba hizi zote. Bado unanunua simenti, chukua nayo unanunua kwa shilingi milioni 100. Umeshakuwa na milioni 245. Tafuta mabati, tafuta mbao. Chini ya milioni 400 500 hizi nyumba zingekuwa zimeshapigwa bati. Inabaki simenti ya kupiga lipu na kuweka milango na kadhalika. Lakini tunazungumza miaka zaidi ya miwili, nyumba haziishi. Familia zenu zinahangaika kukaa kwenye nyumba za madebe. Mpo na labor power mnayo, hawa watakuwa wanafanya kazi huku wanajifunza.